Kanisa hiyo hivi hivi. Haleluya. Haleluya. Hakukuwa na mgawanyiko katika hawa. Jana nimeona Wajaluo hawakuwa na mgawanyiko tena kwa sababu ya mmoja wao. Kanisa hata hivyo hivyo, mmoja wetu anapopatikana, maana mmoja anapopatikana katika kanisa, kanisa imepigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio inafungua mlango wa adui kuchekelea kanisa. Akasema angalia, Mungu wao yuko wapi? Lakini wakati tunapoinuka tukisema Mungu tusaidie na uturehemu katika hili, Mungu naye ataingilia kati. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile alivyoinuka wakati wa Wayahudi, wakati Mordekai alitoa idea hawakumpinga, maana wangelimpinga wote wangeliangamia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka Mungu ainue watu mahali hapa watakaotoa idea mzuri, vile kama vile Africa Mission itasonga mbele kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Idea ya kusonga mbele, idea ya kupanua mipaka, idea ya kufanya Mungu atukumbuke. Haleluya. Msisahau kwamba ni wakati wa kukumbukwa. Na kweli kupitia kwa hii Mungu akakumbuka Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakapewa kibali na hawakuangamia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Number 3, focus on the mission. Hallelujah. Focus on the mission. Elekeza mwelekeo wako uwe katika hiyo mission. Hallelujah. Katika mission. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mwelekeo wako ulenge ile mission. Mission yetu ni nini? Maana naamini hata Africa Mission kuna mission hapo. Planting churches. Hallelujah. Reaching to even the vulnerable. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Making more people to be disciples of God. Hallelujah. Mimi naongezea tu sijui. Unaona ziko hivyo hivyo. So tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Takana hata iandikwe kabisa, ikiwezekana hata itaandikwa, italetwa tu bana mzuri kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bora upeane hiyo maandishi naye Mungu atekeleze kwa jina la Yesu. Hallelujah. Fulfilling the Great Commission. Hallelujah. Hiyo ni mojawapo. Kwa hivyo sijaenda nje ya mada. Hallelujah. Usiwahi toa focal point yako kwa the mission. Hallelujah. Wacha macho yako ibaki pale pale. What is the mission? Focus on it. Bwana Yesu apewe sifa. No other side shows. Hallelujah. Usitoke katika makusudi ya misheni ambayo unalenga. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hapa napo tunaona wakati wa Musa, wakati walipotaka kushinda Waamaleki. Bwana Yesu apewe sifa. Ilibidi wabaki katika ile makusudi. Makusudi yao ilikuwa kwamba they have to pursue to reach to the promised land. Lakini wakakutana na watoto wa Esau. Hallelujah. Hallelujah. Waamaleki walikuwa uzao wa Esau. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua sasa Israeli walikuwa uzao wa Jacob. Hallelujah. Ambaye alibadilishwa akawa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikawa si wakati ule Esau alikuwa anamtafuta nani? Anamtafuta nani? Yakobo. Hallelujah. Lakini sasa Mungu alibadilisha sura ya Yakobo. Ikawa sasa ile kizazi bado kipo. Hallelujah. Sasa wana wa Israeli wanaelekea katika safari ya kwenda katika nchi ya ahadi. Waamaleki wakafika katika ile hemaya ya Esau ambaye kizazi cha Esau ambacho ni Waamaleki. Vita vikaanza hapo sasa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Mungu akaambia Musa, mkitaka mshinde, lazima hao wakuinue mikono. Bwana Yesu apewe sifa. So they focus on that mission. Hallelujah. Tutapataje ushindi? Lazima we become the supporters of this mission. We become the Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiwe na wengine wanainua mikono, wanainua mtumishi wa Mungu mikono, wengine wanavuruta hizo mikono chini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana wakati mikono ya Musa ilikuwa inachoka inaenda chini, sio Musa ndiye alikuwa anashindwa. Hawa wana Israeli ndio walikuwa wanashindwa. Haleluya. Wakati hata hapa, wakati mtumishi wa Mungu anaposhindwa kuinua mikono juu, utasikia, hello Bishop, leo hata ninaumwa na kichwa sikuamka. Haleluya. Bwana Yesu haleluya. Naona kazi yenye nilikuwa nayo imeisha. Haleluya. Maana tumekosa kufocus on the mission. Pigieni Bwana Yesu makofi. Focus on the mission. Haleluya. Exodus chapter 17 verse 11 to 13. Biblia inasema hivi: ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na inaendelea kusema hivi: lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Ni kwa sababu ya kuinua sana. Wewe jaribu kuinua mikono hata masaa mawili, unaonanga hata inueni mikono yenu juu. Unainua juu kabisa, unaanza kushusha chini. Haleluya. Maana imekuwa mzito. Ni dakika moja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema Biblia inasema kwamba mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Haleluya. Mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Imagine the whole day. Na huenda mtumishi wa Mungu analianga the whole day, usiku hata na mchana. Na yeye mikono yake hata umetoa jiwe. Haleluya. Unapotoa jiwe, sio yeye ndiye maana sio yeye ndiye ya kulengwa. Yeye amezungukwa na jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya. Huo ndio ufunuo napata hapo. Mtumishi wa Mungu alengwi. Na ndio unasikia kwamba nitapiga mchungaji nao kondoo atatawanyika. Haleluya. Mtumishi wa Mungu hapigwi, alengwi, yeye amezungukwa na jeshi la Mungu. Haleluya. Wewe unapokosa unatoa ile unampatia kazi ngumu kwa kushirikiana, kwa kutonyenyekea, kwa kutotekeleza ile makusudi ya umoja. Haleluya. Sio yeye ndiye atatandikwa, ni sisi ndio tutatandikwa, na hatutaki tutandikwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona wakati alikuwa akiinua na jeshi lingine, hata collaboration pia ilikuwa humo humo, sababu hawa wakiinua mikono, Joshua naye akifanya nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anashinda. Haleluya. Maana yeye alikuwa katika kiwanja ya kupigana huko, na ndio unasikia jua likasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ili ushindi ukapatikana. Na unasikia yani walishikilia, hawakuchoka. Walishikilia Musa. Ingawa wao walichoka, lakini waliwekelea mikono, waliwekelea kwa mawe aketi. Hawakusema mikono iliwekelewa kwa mawe. Musa wakati alichoka kuinua, wakaekelea mawe aegemea aketi. Lakini wakaendelea kuinua hizi mikono zake. Haleluya. Siku nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani huyo anaweza simama na mtumishi wa Mungu siku nzima? Bwana Yesu apewe sifa. Ili tukapate ushindi. Ni nani huyo? Bwana Yesu apewe sifa. Unaona saa hii ile ya wanafunzi wa Yesu ya kung'ang'ania mamlaka for sure ndio imejaa katika makanisa. Lakini ya kuinua mikono